Sijawahi fika, ni mara yangu ya kwanza nimealikwa.
Naam.
Sasa matarajio yangu iko tofauti na yale nilikuwa natarajia, kwa sababu mpaka saa hii maji hata maji ya kunywa hakuna. Tumekaa hapa mpaka saa 9.
Lakini labda umekaa kando. Mimi nilipotoka msitini niliporudi nimeona watu wamebeba vifurushi vya mchele.
Tumekaa huko sisi huko kando kabisa, hapo kwa hema tu, hiyo hema nyingine
Basi bahati mbaya umekosa, lakini naona zatoka zile kule zatoka.
lakini sasa matarajio yangu suko
Nafikiri ndio kazi ya hii kadi, nafikiri ilikuwa labda lakini uulizwi kadi. Ukija wapewa tu ile.
ulizu kadi ulikuwa ulizu kadi, lakini sasa matarajio yangu si hayo. Naam.
Asante. Na kuhusu speech zimekufurahisha?
Speech ya gavana kwanza nimefurahi sana. Hakuongea speech ambayo ni kama mwanasiasa, ameongea kama kiongozi wa Mombasa. Ijapokuwa kulikuwa na wengi ilikuwa na wanaongea kisiasa, ati maandamano, haitusaidii maandamano sisi. Sasa hii maisha ni ngumu, vijana wana kazi, hali ni ngumu. Ni vile viongozi inaweza rekebishwa, nchi isonge mbele na Mombasa yetu isonge mbele, lakini mambo ya maandamano tunaupinga.
Ndugu zangu watazamaji, nafikiri pale mimi katika speech yangu ya kwanza nimejaribu kumpongeza gavana kwa speech yake, lakini kwa kumunyamunya mdomo, nikiogopea kuwa labda watazamaji wapendwa mtasema labda gavana ashanitia mfukoni, lakini la, hivi ndivyo ilivyo. Mgala muue na haki umpe. Speech yake ni speech ambayo kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho, ingawa sikuimaliza mpaka mwisho, ni speech ambayo kwamba maanake alipoanza nayo ameanza kuzungumza kama kiongozi na akalikemea hili jambo la watu kusutana. Na ndipo nikasema katika video ile tangulia kuwa itakuwa ni vema yale aliyozungumza yatekelezwe mwakani. Yakitekelezwa kama alivyozungumza gavana, basi naweza kusema kuwa litakuwa baraza la Idi limerudi kama asili yake lilivyoanzishwa. Kwa hivyo twampongeza ndugu yetu gavana, na napenda yeye hivi sasa ajaribu kuwashawishi viongozi wake wote wala kisiasa wafuate mfumo wake, hususan katika baraza letu hili la Idi. Katika mabaraza mengine hiyo ni shauri yenu, mkitaka kuteza ngoma, mkitaka, lakini baraza hili tulipe hadhi yake kama lilivyoanza. Jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.